Leo hii gurudumu letu lilifuata harufu nzuri na tamu za upishi na kutua nanga hapa. Hiki ni kitengo cha utafiti wa bidhaa za kilimo na ufugaji. Karibu Food Science tuone watafiti na wanafunzi wametuandalia nini hii leo.
Hapa we have two tiers of work. First, tunafunza wanafunzi vile wanaweza ku add value to agricultural produce and livestock products. That is turning them into products that kuhakikisha ya kwamba wametengeneza bidhaa ambazo zinaweza kwa muda mrefu na pia ziko na manufaa na zinauzwa kwa bei ya juu.
Hapo si pengine ila ni katika kitengo hiki cha Food Science katika chuo hiki cha JKUAT. Nao hujihusisha na kufunza wakulima na wanafunzi jinsi ya kuongeza dhamana kwa bidhaa za kilimo na ufugaji kama vile maziwa, ngano, mahindi, nyama, mboga na matunda.
Unapata ya kwamba kuna ile tunaita post harvest losses. Bidhaa nyingi za kilimo ziko na wakati. Ikishakuwa tayari iko na wakati ambao lazima itaharibika haraka. Na unapata ya kwamba in Kenya the losses zile hizo za post harvest losses for vegetables, fresh vegetables, they have more than 60%. For meat and milk products, they are more than 50%. So hiyo ni gharama kubwa sana kwa mkulima kwa sababu amevuna tuseme matunda ama mboga, na unapata ya kwamba anapoteza more than 60% ya produce yake. Hiyo ni gharama kubwa sana kwa mkulima.
Licha ya kwamba wao hutumia mashine, si kila wakati. Mara kwa mara wao hutumia mikono wanapoongeza dhamana.
Kulingana vile umeona process zetu, tunahakikisha ya kwamba tunafanya ile inaitwa batch. Tunafunza hata ile inaitwa batch. Mostly tuna insist watu hatutumii mashini sana unless saa ile hatuwezi kufanya na mkono. Tunahakikisha kwamba tunafunza batch ways ndio mtu waweze kufanya hiyo kazi hata nyumbani. Kwa industry utapata hizi process ambazo unaona iko automated. Zile process umeona tukifanya, kama tuseme ni yogurt, ukishaweka maziwa kwa ile container ya kwanza utakuja kupata yogurt imetoka ikiwa kwa chupa. Lakini umeona kwamba vile tunafanya hapa tunaenda step by step ndio wanafunzi wetu waweze kuelewa principle behind ile tunafanya, na pia huwa tunafunza wananchi wa kawaida kama mimi na wewe, ndio pia waweze kujua vile wanaweza kujisaidia ku add value kule nyumbani.
Siku ya leo tunapika mkate, rock buns, yogurt na kuna mwanafunzi ambaye anafanya utafiti wa sausages za uyoga kwa sababu kuna watu ambao hawafai kutumia nyama, basi uyoga ni mwafaka kwao. Na iwapo ungependa kujiunga nao ni rahisi.
Kwanza kuna zile, kama ni mwanafunzi wetu, kuna zile minimum requirements ambazo zimekuwa set na School of Food Science, na lazima ahakikishe, lazima kuwe ametimiza hizo minimum requirements. Then kama ni mtu wa kawaida, mtu kama mimi ama wewe, ile kitu hiyo hatuna minimum requirements as long as unaweza kuongea Kiswahili ama Kizungu ama saa zingine ama even your own language, we will train you if you have interest. Because unapata mtu ambaye anakuja hapa tayari ni mtu ambaye ako na interest na ako na nia ya kutaka kufanya hizi vitu. Kwa hivyo hao wa kawaida huwa hatuwaulizi cheti cha shule.
Wakati huu wa janga la korona, kitengo hiki kimekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa kufunza wakulima kuongeza dhamana.
Kwanza saa hizi wakati wa corona tumekuwa na challenge kubwa sana kwa sababu training imekuwa ngumu, watu wapatikane. Wakipatikana lazima utatrain watu wachache sana kwa sababu ya social distancing. So hiyo imebidi kuwe na it has become, imekuwa very expensive. Gharama imeenda juu kwa sababu una train watu wawili ama watatu, Na unatumia zile resources ambazo ungetumia kutrain watu 10. Ile challenge ya kawaida kumekuwa generally hata bila corona kumekuwa na challenge ya resources because vile umeona hii training yetu lazima sio ile ya kwenda kwa class, watu wanakaa pale unawaelezea alafu wanatoka. Kuna resources, kuna lazima ununue raw materials na lazima uweze kutengeza. Kwa hivyo resources, hiyo training iko expensive.
Bidhaa zao baada ya kuzipa ama kuzioka, wao huuzia wanafunzi na wahadhiri wa chuo hiki.
Tunauzia the university community, the students and the lecturers and everybody else in the university. We just sell them locally.
Manufaa ya kazi hii ni tele, kama vile Bwana Nzioki anatueleza.
Of course, ni huwa nafurahi sana kuona wanafunzi wetu wamequalify na wameenda kwa industry na wamekuwa among the best. And again tumetrain watu wale ambao wanataka ku add value to their produce. Hiyo program nimekuambia ya watu wetu wa kawaida, na kuna watu ambao tayari siku hizi wameenda kwa biashara. Kuna watu wanatengeneza yogurt, kuna watu wanafanya milling, kuna watu wanatengeneza fruit juices and sausages and many other products. And we are very proud that we are able to do that to Kenyans.
Mkate ni baadhi ya milo inayookwa kwa wingi. Uokaji wa mkate sio kazi ngumu. Leo hii tulifunzwa jinsi unavyoweza kuoka mkate wako pale nyumbani kwa kutumia vyombo ulivyo navyo. Karibu jikoni.
Mkate ni mlo ambao hutengezwa kutoka kwa unga wa ngano na maji kwa kuokwa. Ni kati ya vyakula ambavyo tangu uanzilishi wa kilimo na binadamu, kwani ina madini ya chuma, vitamin B, A, magnesium na carbohydrates.
Okay. Kwa kutengeneza mkate kuna zile materials ama ingredients tunatumia kama unga wa ngano, mafuta, sukari, chumvi na yeast na maji. Unazichanganya zinakuwa kama dough. Ukishamaliza tunazichanganya kati ya dakika 1 mpaka 15 minutes, between 10, 1 to 15 minutes. Ukishamaliza kuchanganya, unaiwekelea kwa meza ina relax.
Ukishamaliza kukanda, unaweka kwa meza ili upoe kidogo kwa muda wa dakika moja hivi. Halafu unasukuma ukitumia kifimbo iwapo unga ni kidogo, ama utumie mashine ya molda iwapo unga wako ni mwingi.
Ukishamaliza kuroll ndio unaifunga na unaiweka kwa baking tins ready for proofing. Yaani inakuwa tayari kwenda kwa proofer. Ikishafika kwa proofer, unaipea muda wa lisali moja, inafura, yani ina raise into volume kwa kulingana na ile kiwango ya kiasi ya mkate ya volume unahitaji. Na kutoka hapo inaenda kwa oven. Inakaa kwa oven kwa muda wa dakika 30 to 45. Kutoka hapo sasa unaitoa, unaipoesha unakaa unaipoesha kwa dakika ya 20 hivi, ndio unatoa sasa kutoka kwa baking tins, unaiweka kwa cooling rack.
Hii kuacha unga utulie kidogo mezani ama kwa bakuli baada ya kukanda ama baada ya kusukuma na kutengeza umbo lako la mkate ni ili unga usinate ama kushikana wakati wa kusukuma. Kwani ukipoa huwa mwepesi na umelegea, hivyo kusukuma huwa rahisi. Tia hamira na si baking powder unapokanda.
Baking powder ni ya kuraise tu. Inafanya unga iraise, lakini yeast inapea ile harufu. Kuna ile carbon dioxide inatoa ile, ukiweka sukari na yeast, yeast inatumia hii sukari ina kama chakula yake. Kwa hivyo ikikula inatoa carbon dioxide.
Hii carbon dioxide ndio inafanya mkate ikue kubwa, eh? Kwa hivyo inakuwa na ile inatoa kitu inaitwa like acetic acid, eh? Hiyo acetic acid ndio iwe ni kama alcohol inatupea ile harufu ya mkate, lakini ukiweka baking powder haina hizo, itakuwa tu ita raise, lakini haitakuwa na hiyo harufu, haitakuwa na zile vitu yeast inatumia ndio ikuwe na hiyo harufu na itoe.
Kisha baada ya kufura, tia ndani ya jiko la kuoka mikate. Hapo chuo kikuu wako na aina mbili za jiko za kuoka mkate, lakini kuna moja wanayopenda kutumia kwa wingi.
Tuko na aina mbili za oven, tunatumia sana sana hii rotary sababu ni rahisi kutumia na huwa inachukua muda mfupi sana kutengeneza mikate sababu hii ingine you have to set it, tunaiset manually, lakini hii once you set it inakuwa tu.
Kuna wale waraibu wa mayai haswa wakati wanapooka. Tofauti ya mkate na keki, mkate hauhitaji mayai.
Sana sana mayai tunatumia kwa keki, sio mkate. Lakini pia si huwezi tumia mayai kwa mkate for economic reasons pia, sababu unajua mayai ni very expensive na you want also to get profit ukitengeneza hiyo mikate. Lakini ukitengeneza ya kwako unaweza tumia ya nyumbani, unaweza tumia mayai.
Ikisha iva, zima jiko lako kisha upe mkate wako muda kidogo, kisha utoe kwa mikebe ya kuokea mkate.
Unaweza toa lakini unaipea ile muda, unajua joto ya oven iko juu sana, eh? Unaitoa na range, unaiallow dakika kidogo tu ya kucool, sababu hata pia ukiiacha sana ikae kwa baking tin pia ina sweat, na hiyo sweat inafanya hiyo mkate iharibike haraka. Kwa hivyo ni vizuri unaipea tu muda kidogo, hiyo temperature ya oven inaenda chini yenye ilikuwa inapika, ndio sasa uitoe.
Mikate hii yao licha ya kuwa na rangi na umbo kama tu ile mikate mingine katika maduka ya jumla, mikate hii hapa i tofauti kabisa.
Hii mkate yetu ni tofauti, unajua ni sisi ni tunafunza. Kwa hivyo yetu sana sana si ya biashara, hatuweki preservative. Kwa hivyo tukiprocess muda wenye inaweza kaa ni siku 2 ama 3, haiwezi pita hapo. Unaona hizi za supermarket wanakaa mpaka wiki mzima inaisha. Kwa hivyo hii yetu hatuweki any preservative yoyote, tunatumia tu ingredients za kawaida.
Mwishowe unakatakata mikate yako kwa kutumia mashine, kisha unaihifadhi vizuri baada ya kutia kwa mifuko. Kwa siku wao huoka mikate 800 na kuuza katika duka lao hapa chuoni, lakini kwa sababu kitengo hiki ni cha kufunza wakulima na wanafunzi, wakati mwingine hukumbwa na changamoto ya kuoka mikate.
Challenges ni tunaweza pata ni kama machine breakdown saa zingine raw materials zinakuja kama zimechelewa, tunazingoja. Ni hizo tu.
Unaweza kula mkate kila siku iwapo utakula vipande viwili ama vitatu kwa siku. Mkate mweupe haupi mwili chochote, basi kuwa na uzoefu wa kula mkate wa udhurungi, yani brown, kwani hupa mwili madini.
Si ngano tu huongezwa dhamana, bali pia maziwa huongezwa dhamana na ukajipatia bidhaa nyingi nzuri na tamu.